Yo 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 yo, basi hii ni Kiswahili TV. Bila kupoteza nyakati, tunakuletea mwendelezo kwa kigongo kikali, tamthilia kali kutokea nchini Uturuki inayoenda kwa jina la Revenge. Tukio kaza wa kaza yameweza kuisha kutokea, lakini kikubwa zaidi kumbuka tu Mirani pamoja na Reyani waliweza kuachana na hiyo kupelekea Reyani kwa kutamani kuingia katika ndoa mpya na kaka yake anajulikana kama Hazadi. Basi leo ni siku ambayo Hazadi na Reyani wanafunga ndoa, lakini upande wa pili Mirani naye amesema hatoweza kuruhusu mtu ambaye alikuwa mke wake kuweza kutengana naye. Lakini pia tunaona familia ya Babu Nasuu ikiwa basi imejiandaa kabambe kabisa, wakiwa na furaha, wakiwa watu wanakula na kunywa, wakiwa wanalisubiria jambo la Reyani pamoja na kaka yake anajulikana kama Hazadi. Lakini nyakati zile watu wakiwa katika furaha, katika celebration ile, tunaona kuwa Mirani anaonekana yupo anakuja na ikiwa lengo lake basi ni kuweza kumteka Reyani na kuondoka naye, ikiwa ni mwanamke ambaye alifunga naye ndoa. Na pale Mirani anafanikiwa kumuita nje Reyani pasipo kujua anaitwa na Mirani, na mwisho wa siku basi anamteka na kupanda naye farasi mpaka hapo anapofika ambako alikuwa amepaki gari lake na kufanikiwa kukimbia naye. Lakini wakati Reyani anaondoka, sauti zilisikika akiwa anagombana na Mirani, akiwa anahitaji Mirani hawezi kumwachia, na kule ndani walisikia na kutoka nje. Walivyotoka nje wakakuta tayari watu washakimbia, washaenda umbali mrefu. Familia inaingia kwenye taharuki, sherehe inaisha. Babu Nasuu anakasirika vilivyo, Hazadi anakuwa kama nyuki, anakasirika. Lakini tunaona wazazi wa Reyani, baba na mama yake, wanaingia katika kilio kizito, ikiwa basi ni binti yao tu ameweza kutekwa na mwanaume ambaye anajulikana kama Mirani. Episodi yetu mwisho kabisa inaishia tukiwa tunajua kuwa Mirani ameweza kumteka Reyani, lakini familia ya Reyani tunamwongelea Babu Nasuu ambaye pamoja na mtu ambaye alikuwa anatarajia kumuoa Reyani ambaye anajulikana kama Azadi pamoja na wazazi wake, wazazi wa Reyani wako busy sana kumtafuta Reyani alikoteko na kuweza kupeleko. Vipi Mirani atafanikiwa kumrudisha Reyani kuendelea naye katika maisha yake? Lakini vipi familia ya Babu Nasuu iwapo watamkuta Mirani akiwa na binti yao watamfanya kitu gani? Tunaona vita inaweza kuibuka tena, vita kati ya familia ya Shadow pamoja na familia ya Mirani. Yapi mengine atakayojiri katika series yako kali unayoipenda inayoenda kwa jina la Revenge, Kisasi? Mengine atakayojiri ni hapa hapa kwenye channel yako ya Kiswahili. Cha msingi tu, kama bado hujasubscribe channel hii, hii ndio time yako. Usisahau kusubscribe pindi tukudondoshia hapo maendelezo ya habari zote zinazo trendi, simulizi za series kali kama hizi unakuwa unadondoka nazo. Karibu sana Kiswahili TV.